الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu kuwa hii Qur'ani ambayo tumeketi hapa kuisoma ni kitabu ambacho uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, zimepangiliwa vizuri aya zake kwa hikma ya hali ya juu. Hikmatun balighatun, ni hikma iliyopitukia mipaka. Nani aliyefanya hayo? Min ladun hakimin khabir. Hikma hiyo inatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye hakim, ndiye mwenye hikma zaidi kuliko yoyote. Khabir ndiye mwenye habari ya kila kitu. Leo insha Allahu taala tutaingia katika kuanza kuisoma Suratu Yasin kama tulivyoahidiana katika kikao cha jana. Tunamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na haya tutakayojifunza katika sura hii, na pia tunamuomba vile vile ajalie maisha yetu yabadilike kwa yale yote ambayo tutajifunza katika sura hii, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie vikao hivi viwe ni vikao vilivyojaa faida, ili siku tukienda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, haya tunayoyazungumza hapa leo na kikao chetu hiki kwa ujumla iwe ni katika mambo yatakayotia uzito katika mizani ya mema yetu yaumal qiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu, Suratu Yasin, kwa nini imeitwa Suratu Yasin? Majina mengi ya sura katika Qur'an huwa sura zinapewa majina kwa sababu ya maudhui inayozungumzwa ndani ya sura ile. Inaangaliwa katika sura ile ni maudhui gani hasa ndiyo maudhui kuu ambayo Muumba Subhanahu wa Ta'ala anamtaka msomaji wa Qur'ani akifika kwenye maudhui hii, wakati anasoma hii sura, akifika hapa hasa aondoke na faida ambayo inakusudiwa katika ile sura. Hata kama sura ile itakuwa ina mambo mengi yametajwa mle ndani, lakini kuna jambo hasa Muumba analitaka msomaji aondoke nalo pale, ajifunze kitu katika jambo lile. Basi sura inakuwa inapewa jina lile ili kukuweka wewe na tanbihi. Kwa nini sura hii kwa mfano ikaitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe? Ng'ombe ndo nini? Si upuuzi kuitwa kwa jina hili. Humu ndani kuna kisa cha huyo ng'ombe huyo. Allah anakutaka wewe ukifika pahala pale unasoma ile habari, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Unatulia kwanza. Hii sura imeitwa kwa sababu ya hiki kisa kinachoelezwa hapa. Nini hiki? Unajifunza kupitia yale mambo. Sura hii inaitwa Suratun Namli, sura ya mdudu chungu, au kwa lugha nyingine sisimizi yule. Kwa Nini ito hivi? Ina maana yake. Kwa hivyo moja katika sababu zinazopelekea sura kupewa jina fulani ni ile maudhui muhimu au maudhui kuu iliyotajwa mle ndani. Pili, inaitwa sura kwa jina lile kwa sababu ya vianzilio vya ile aya ya mwanzo kabisa ambayo inaanza katika sura ile. Wakati mwingine inaitwa Suratu Yasin kwa sababu mwanzoni mwa hii sura imeanza hivyo. Inaitwa Suratu Sad kwa sababu mwanzoni mwa hii sura imeanza hivyo. Inaitwa Suratu Qaf kwa sababu mwanzoni imeanza hivyo. Kwa hivyo sababu ya pili miongoni mwa sababu zinazopelekea sura kupewa jina ni kianzilio chake, ule ufunguo wake wa kuifungua sura ile. Na sura yetu hii Suratu Yasin nayo ikapewa jina kwa sababu mwanzoni mwake kumeanza kwa hizi herufi mbili Yasin. Sura hii ukifungua msahafu utaikuta ni sura nambari 36. Lakini sura hii katika mpangilio wa uteremkaji imeteremka baada ya Suratul Jinni ambayo ni sura nambari 72. Sura hii kwa mpangilio wa msahafu hivi sasa ukitazama utaiona ni sura nambari 36. Lakini kwa uhalisia wa uteremkaji, wakati sura zinateremka, Qur'ani inashuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sura hii ilifuatia kuteremshwa kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama baada ya Suratul Jinni ambayo ni sura nambari 72. Suali, kwa nini isiwe kimpangilio sura nambari 73? Mpangilio uwe ni sura nambari 36. Sualun muhimu jiddan. Na jambo muhimu la kuelewa kabla hatujenda mbele, huu mpangilio huu haukupangwa hivi na binadamu. Hivi ndivyo ambavyo Jibril alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sura hii imemaliza, sasa inaanza sura nyingine, na hii iwekwe baada ya hii. Ndiyo Mtume anatoa maelekezo sallallahu alayhi wasallam, inaandikwa kwa mfumo huu. Na utakuta kuna baadhi ya aya zimeteremka Makka, lakini Mtume anaambiwa hiyo sura bado haijatimia, hizo aya zizuie hivyo hivyo, hizo zinaendelea. Wakati mwingine kuna aya zinakuja zinashuka Madina, anaambiwa haya sasa changanya aya zile na zile, ndiyo unaunda sura fulani. Na hata hii Suratu Yasin, sura yote imeteremka katika ardhi ya Makka isipokuwa aya nambari 46, aya ambayo inasema wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wama taatihim min ayatin, hawa viumbe waovu, ule uovu wao ulivyofikia ni kwamba hakuna alama yoyote, muujiza wowote utakaowajia wao katika miujiza anayoifanya Allah ili kuzishtua nafsi za watu. Manake ukitokezea muujiza duniani, huwa Allah anataka kuzihofisha nafsi za watu. Jamani ye, mshankera sana na kuleteeni alama kama alam ikuzindueni, mie nipo na kuoneni, musifikirie kwamba hamfi, mtakuja huku. Ndiyo maana ya muujiza kutokea, jambo la ajabu linatokea. Dalili, Allah anasema katika Quran, katika Suratul Isra, wama nursilu bil ayati illa takhwifan, hatupeleki duniani miujiza yoyote ile isipokuwa kwa lengo la kuwatia hofu viumbe. Utaona mara tumekaa mchana hivi jua, mara ghafla unasikia jua limepatwa. Ile ni alam, Allah anazindua ulimwengu. Mnankera sana, mie nipo. Huu ulimwengu nimeupanga kwenye nidhamu, jua linachomoza saa ngapi, linazama saa ngapi.
Lakini na uwezo wa kuipangua nidhamu wakati wowote. Mfano wake ni hiyo, jua linapatwa mchana kweupe, kiza kinaingia. Naweza kuibadilisha nidhamu ya ulimwengu sasa hivi hapa, hakadha. Sasa hawa viumbe uovu wao ulivyofikia, katika aya hii anasema wama taatihim min ayatin, wala haiwajii wao alama yoyote, muujiza wowote, min ayati rabbihim, katika miujiza ya Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa hao watakuwa wanapuuza muujiza ule, wanaona ni jambo halina maana, kana kwamba hawazinduliwi wao, jambo lile linapita na wao wanabakia katika uovu wao. Na ilikuwa ni kitu kimeletwa makusudi ili kiwazindue, kiwahofishe, warudi nyuma kwa Mola wao. Tutakuja kuwaona watu hao. Hii aya ni aya nambari 46. Aya hii peke yake katika suratu Yasin imeteremka Madina. Zilizobakia zote Allah subhanahu wa ta'ala takriban aya 82 ameziteremsha katika ardhi ya Makka. Kwa hivyo hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba huu ni mpangilio ilahiyun, mpangilio wa Muumba subhanahu wa ta'ala. Bado sura hii haijakamilika, anaambiwa Mtume tulia hapo hapo mpaka ikamilike, ndo anaambiwa hii sasa ishakwisha, inaanza sura nyingine mpya. Sasa hapa tuko na suali kabla hatujaingia ndani ya sura. Suali, sura kimpangilio imewekwa sura nambari 36. Kwa uteremkaji imeteremka baada ya sura ya 72. Kwa nini imewekwa hivi? Ni kwamba ukiangalia katika sura nambari 35 iliyopo nyuma yake, kwenye aya nambari 38, tutaanzia kidogo kwenye aya nambari 36. Tunataka tuelewe kwa nini hii sura iko hapa, inakusudia nini hasa, mbona isiwekwe kule katika nidhamu na nambari ya mpangilio. Katika nambari 38 kwenye suratu Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya yafuatayo. Tutaanzia kwenye aya nambari 36. Anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Takriban aya nambari 37 38 katika suratu Fatir. Inasema nini aya hii au aya hizi? Walladhina kafaru, wale waliokufuru, kumkufuru Mola subhanahu wa ta'ala, wakakataa kwamba si yeye peke yake mwenye kustahiki kuabudiwa, viko na vingine, wakaenda wakaviabudu. Hawa waliokufuru, lahum naru jahannam, watapata moto wa jahannam siku ya Kiyama. La yuqda alaihim fayamutu, hapatohukumiwa kwao wakutwe na mauti ndani ya moto. Yani wakisha kuingia motoni ni moto milele, hakuna kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopunguziwa adhabu ya moto yauma alqiyama. Adhabu alivyoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala zikoje? Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, wataambiwa hebu onjeni hiyo adhabu ile mliokuwa mkiambiwa duniani mkaikataa, mkaona kwamba haipo, iko mbali sana. Leo onja na ukae ukijua, ukae ukifahamu, lan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni chengine isipokuwa ni adhabu. Adhabu ya leo sio adhabu ya kesho, yani inazidi tu. Yaslukuhu adhaban saada, Allah atamsukuma kiumbe kwenye adhabu yenye kupanda juu, haishuki chini. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, hawatopunguziwa ile adhabu ya moto. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tutakavyomlipa kila aliyekufuru. Wahum Yastarikhuna fiha, wao watapiga makelele sana kwenye moto wa Jahannam. Ya Rabbi we, ya Rabbi we, tutoe, tutoe. Maneno mengi sana, mengi sana. Na miongoni mwa hayo watasema rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe katika huu moto, turudishe tena duniani, na'mal salihan, wallahi tunakwenda kutenda matendo mema. Tuna yakini hivi sasa juu ya moto, kumbe upo na adhabu yake ni kali, turudishe, tunakuahidi tunakwenda kutenda matendo mema. Ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na yale ambayo tulikuwa tukiyatenda mwanzo huko duniani. Binadamu wewe, mwanadamu wewe, hayatosaidia kitu maneno hayo kwa wakati huo. Muda ni huu hivi sasa, uko hai, fursa uko nayo. Huu ndio wakati pekee, ndio rasul mal, ndio mtaji wako wa biashara yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ni hizi pumzi, zitumie vizuri, zikuzalishie natija kubwa. Hawa watasema maneno hayo, Allah atawajibu au atawatuma malaika wawajibu kwa kuwaambia awalam nuammirkum, je, hatukukupeni umri nyinyi uko duniani huko, hatukukupeni muda na umri, ma muda ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, angeliweza kukumbuka yule anayetaka kukumbuka. Wewe ukupewa miaka 30, wewe miaka 30 ukupewa wewe. Ndani ya miaka 30 ilikuwa haitoshi wewe kutafakari juu ya muumba wako, na ulikuwa unaambiwa, si kwamba huambiwi. Wewe umepewa miaka 40, yule kapewa miaka 50. Miaka yote hii leo wewe unadai urudishwe duniani tena. Awalam nuammirkum, je, hatukukupeni umri? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao angeliweza kukumbuka yule anayetaka kukumbuka. Pointi sasa, wajaakumun nadhiru, na alikujieni nyinyi muonyaji special, katumwa kwa ajili yenu aje akuonyeni nyinyi. Si ndivyo ilivyokuwa? Watasema kweli. Basi kama ni kweli, fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Leo onjeni adhabu ya moto na madhalimu kama nyinyi waliodhulumu nafsi zao na kudhulumu wenza wao huko duniani hawatompata wa kuwanusuru siku ya Kiyama kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pointi hapa ni nini? Pointi hapa ni wajaakumun nadhir, alikujieni nyinyi muonyaji kuja kukuonyeni, lakini hamkusikia. Muonyaji hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni moja katika tafsiri. Katika tafsiri imekuja an-nadhir, hii ni min babil faida, tunapeana faida hii uishike vizuri sana. Katika baadhi ya tafsiri imekuja imepokewa kwamba an-nadhir maana yake ni ashaib, mvi. Mvi ni ule weupe unaotoka katika nywele za binadamu. Ulizaliwa huna ndevu, ukakuwa mkubwa ukaota ndevu, zimeanza kuwa nyeusi, zinapendeza zikitazama. Muda ukisonga zinaanza kufanya mvi moja baada ya moja. Ukijitizama kwenye kioo unaanza kuona mabadiliko. Do, mvi hizo zimeanza kuja, mara zimetanda zote, mara zimesogea kwenye kichwa. Ashaib, mvi. Wakafasiri baadhi ya wanavyuoni kwamba mvi ni muonyaji aliyetumwa kwa binadamu kumuonya. Oha, ule umri uliopewa sasa unakaribia kuisha. Ndiyo maana yake hiyo. Kama si sasa, baadaye utaenda uwapishe wengine waje kama ulivyopishwa wewe hapa duniani. An-nadhir yani ashaib, hiyo ni moja katika tafsiri. Idhan huna Allah atawaambia wajaakumun nadhir, alikujieni muonyaji, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika sura hiyo hiyo. Na mwishoni mwa sura hiyo hiyo katika aya za mwisho Allah anasema wa aqsamu billahi jahda aymanihim, hawa watu hawa makafiri hawa walikula kiapo kwa jina la Allah, yani waliapa. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, La in ja
Mwenye gari amefunga barabara.
Tayyib. Taarifa fupi. Mwenye gari namba 3605, yani KDP 3605 KDP, anapewa taarifa kwamba amefunga njia akaiondoshe gari yake pahala hapo ilipokaa. KDP 3605. Tayib. Wa aqsamu billah, hawa makafiri hawa walipokuwa, yani wale makafiri waliokuweko Makka pale, taka tufahamiane vizuri kwamba kulikuwa na ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Hawa ni watu ambao Mayahudi wanafuata Taurat, Manasara wanafuata Injil, na hivyo vyote ni vitabu vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale wakawa wanawaambia wale Waarabu wa Makka pale, nyinyi hamuna dini, nyinyi hamuna dini, dini tunayo sisi. Sisi tumeteremshiwa kitabu Taurat na Injil. Kwa hivyo yale maneno yakawa wanaambiwa wale yanawatia unyonge kiasi fulani. Sasa Mayahudi na Manasara kwenye vitabu vyao Taurat na Injil imeandikwa kwamba kuna mtume wa mwisho anakuja. Kwa hivyo Mayahudi na Manasara wanataraji kwamba kwa sababu silsila ya mitume yote imetoka kwenye kizazi chao, mitume wote baada ya Ibrahim, Ibrahim akazaa Ismail na Ishaq, mitume wote waliofuatia ni kizazi cha Nabii Ishaq wote. Hao unawasikia Musa, Haruna, Yakubu, nani, wote ni kizazi cha Ishaq, na Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Sasa huyu mtume wa mwisho alobaki, wakataraji kwamba atakuja katika kizazi hiki hiki, lakini kwa makadirio ya Allah akaja akatoka katika kizazi cha Ismail ambaye pia ni mtoto wa Ibrahim. Sasa Ismail kizazi chake ndo hawa Waarabu ambao ni Makureish, ambao wao ndo wanaambiwa nyie hamna dini, dini iko kwetu sisi ahlul kitabi, vitabu tumeteremshiwa sisi, manabii tumetumiwa sisi, na kuna mtume anakuja huyo. Akija mtume huyo amebashiriwa kwenye vitabu vyetu, tutamwamini, na huyo ni mtume kama Musa amebashiriwa kwenye vitabu, ni mtume wa vita huyu, tutakupigeni vita nyinyi kwa kupitia mtume huyu. Basi maneno haya yakawafanya hawa watu waingie hofu, wakasema maneno haya, la injaahum nadhirun, ikiwa atawajia wao muonyaji, la yakununna ahda min ihda al-umam, watakuwa wao ni waongofu katika nyumati zilizoongoka, yani tutamfuata mtume huyo kabla yenu nyinyi. Falamma jaahum nadhirun, alipowajia huyo muonyaji ambaye katoka kwao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura, hakuwazidishia chochote isipokuwa walizidi kuikimbia haki. Mayahudi wakamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hakutoka kwenye kizazi chao. Kwa nini asitoke huku akamaliza ile silsila ya manabii, atoke kwenye kizazi cha Waarabu? Hawakumfuata kwa sababu hiyo. Na hawa Waarabu nao wakazalisha upuuzi wao. Kwa nini atoke katika Bani Hashim asitoke katika makabila mengine, makabila ambayo yanaonekana ni matukufu zaidi katika Makuraish? Kwa nini atoke mtume katika akakataliwa kwa sampuli hizo? Sasa kwenye aya hii wametamka wenyewe, la injaahum nadhirun, atakapowajia muonyaji, la yakununna ahda min ihda al-umam. Katika aya ile kule siku ya Kiyama wataambiwa wajaakumun nadhiru, alikujieni muonyaji. Sasa huu uonyaji huu hapa ni pahala muhimu sasa tupazingatie, ndo sababu ya suratu Yasin kuwekwa hapa. Huu uonyaji huu uliotajwa kwenye sura iliyomalizika ambayo ni suratu Fatir, kwamba muonyaji alikujieni Na nyinyi wenyewe mulisema atakapotujia muonyaji tutamfuata na kumwamini, lakini alipokujiani mulimkataa. Ule uonyaji ule ndiyo sababu kuu iliyopelekea Suratu Yasin iwekwe hapa, na mwanzo wake tutaona aya za mwanzo tu Allah anawakumbusha juu ya uonyaji wa Nabii Muhammad kwao, ikaekwa hapa, isiwekwe kule baada ya Suratul Jinni, ikavuta ikaekwa sura nambari 36 baada ya sura nambari 35. Hiyo ni miongoni mwa sababu, ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu kuu ni hiyo. Kadhalik, haraka haraka, miongoni mwa sababu katika Suratu Fatir Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia mfumo wa jua na mwezi namna gani vinazunguka katika ulimwengu. Wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Allah amedhalilisha jua na mwezi katika matumizi ya kuwatumikia wanadamu, viwapatie faida mbalimbali za kiafya na nyinginezo, katika kuzalisha matunda. Ili matunda yazalike lazima jua lipatikane, ili kadha ili kadha wa hakadha. Lakini anawaambia katika Suratu Fatir, yani sura nambari 35, ash-shams wal qamar yajri li ajalin musamma. Hivi vitu vyote hivi huwa vinapita vinatembea, na hivyo vimewekewa muda maalumu, iko siku vitasimama, na hivi hapo ndo dunia imeisha. Yajri li ajalin musamma. Katika sura hiyo Fatir amesema maneno hayo. Kwenye Suratu Yasin Allah kaja akasema maneno washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim walqamara qaddarnahu manazil hatta ada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala allailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kwa hiyo ikawa aya hizi washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linapita linatembea kwenye vituo vyake, kwenye njia yake aliyoiweka Allah. Ashamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim, hayo ni makadirio ya Allah ambaye ni mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote na ni mjuzi wa kila kitu. Amekadiria jua lina njia yake linatembea. Walqamar, na mwezi vile vile, qaddarnahu manazil, tumeukadiria vituo. Mwezi una vituo, unatembea mpaka unafika pahala unatulia. Ndiyo maana unakuwa mwanzo mdogo mwezi muandamo. Ndio unasema tunaangalia mwezi leo ili tujue Ramadhani imeandama haijaandama. Nini kuandama? Ndo tunaanza kuangalia mwezi kwenye kituo chake cha mwanzo, baada ya kumalizika harakati zake kwenye mfumo uliopita. Ukianza mfumo wa mwanzo ndo unaanza kuwa mwembamba, ukitafuta unatafuta kweli kweli kwa madarubini na sijui telescope sijui nini, unatafuta kweli kweli, kwa sababu unakuwa ni mdogo, muandamo unaanza kuandama. Ni kituo cha mwanzo kile. Baadaye mwezi unasogea unasogea mpaka unakamilika, ndo unaambiwa sasa ni full moon. Na baada ya hapo unaanza kupungua, unapungua mpaka unakuwa hauonekani tena kwa muda wa siku moja au siku mbili. Ukianza kuonekana ni muandamo. Yametajwa katika Suratul Baqara hayo, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi hii. Limadha yabda'u saghiran thumma yakbur yakbur hatta yaktamil, kwa nini mwezi ukianza unaanza hivi, baadaye unakuwa unakuwa mpaka unakuwa full moon, kisha unaanza kupungua unapungua mpaka unapotea. Kwa nini? Qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, waambie Allah ameweka hivyo ili watu wajue nyakati tu. Mwezi huu umeisha, unaanza huu, huyu mwanamke kafiliwa na mume wake, eda ndo inaanza hapa inamaliza hapa, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Mawaqitu linnas wal hajj, na watu wapate kujua siku za kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa nini? Kwa sababu alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Tutaangalia muandamo. Sasa umemaliza, unaanza. Hiyo ndio kazi ya miezi imewekwa hivyo. Huna yaqul alqamara qaddarnahu manazil, mwezi tumeukadiria vituo. Hatta aada kalurjuni alqadim, na unakwenda mpaka unarudi unakuwa kama urjuni alqadim. Urjun yani ni katika mtende, Kuna lile tawi la mtende lile ambalo Kiswahili kule kwetu tunaita kole ya mtende, ambayo ndo pale ndo zinaota zile tende zile. Kama kwenye mnazi vile vile iko kole ya mnazi ambalo lile ndani yake ndo zinazikaze karara. Achana na yale matawi ambayo ni majani matupu, achana nayo, lakini kuna lile dubwana ambalo ndo madafu hukaa pale au tende hukaa pale, inaitwa urjun, lile dude lile kwa limepinda hivi jembamba hivi. Tutakuta huko tukifika katika hiyo aya kwa nini Allah tabaraka wa taala akataja hivyo, tutafika. Almuhim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua haliwezi kudiriki mwezi. Vinakimbizana, kila mmoja anatembea, kila mmoja anatembea, jua haliwezi kudiriki mwezi. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana. Kila kimoja kitakuja kwa wakati wake, kitatembea kwa njia yake. Wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika orbit yake, kinatembea kwa nidhamu aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ufafanuzi huu uliofafanuliwa katika sura Yasin ni ufafanuzi kana kwamba ni tafsiri ya zile aya zilizomo katika sura nyuma yake, sura Fatir, ambapo Allah tabaraka wa taala asema wasakhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma, jua na mwezi kila kimoja kinapita kinatembea katika njia kwa muda maalum. Kwa hivyo sura hii Yasin ikawekwa baada ya sura Fatir kana kwamba kuja kutafsiri mfumo ule wa ile labda solar system na mambo mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka na amekadiria. Tayib, sababu ni mbili tumetaja. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, kwa nini suratu Yasin ikawekwa baada ya suratu Fatir ilhali katika uteremkaji imeteremka baada ya suratul Jin? Kwa sababu kwenye suratu Fatir kumetajwa kwamba hawa watu walisema akitujia muonyaji tutamwamini. Suratu Yasin ikawekwa hapa mwanzo, aya zake za mwanzo zinawabashiria kwamba Muhammad ni muonyaji aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, nanyi mumemkataa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kutafsiri ule mfumo wa mwezi na jua katika hali ya utembeaji wake. Tayib. Huo ulikuwa ni utangulizi wa maneno muhimu katika hii sura, na ilikuwa ni lazima tuyafahamu, na kila Muislamu anatakiwa ajue mambo muhimu kama haya. Kwa nini sura hii iko hapa? Kwa nini aya hii iko hapa? Kwa nini iko hivi? Sababu ya kuteremka. Hii ndo inakufanya unaisoma Qur'ani kwa tadabbur, kwa mazingatio. Kumbe imekuwa hivi kwa sababu hii, kumbe imekuwa hivi kwa sababu hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Yasin. Yasin. Yasin ni herufi tu, ni herufi mbili zilizounganishwa. Lugha ya Kiarabu ina herufi 28 zinazotengeneza maneno ya lugha ya Kiarabu. Zile alphabet zile zinaitwa alhurufu alhijaiya, na miongoni mwa herufi hizo ni ya na sin. Utakuta sana kwenye Qur'ani sura nyingi zimeanza hivi. Kwa mfano Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Nun, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sa, hakadha. Hizi kisheria zinaitwa alhurufu almuqatta'a, herufi za mkato. Yani ukizitaja unazitaja herufi kwa kusimama. Sad, Nun, Qaf, Ya, Sin, hakadha. Alhurufu almuqatta'a. Tayib, السؤال المهم هنا, maana yake nini? Alhurufu almuqatta'a wametofautiana wanaovyuoni, hakuna riwaya mapokezi sahihi yanayoonyesha nini maana yake hizi, hakuna kwamba mtume kafafanua hivyo. Basi ikabakia maswahaba na maulama wakatueleza ya kwamba hizi herufi hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika mwanzoni mwa sura kwa lengo la kutoa tanbihi. Kwa mfano panazungumzwa mazungumzo muhimu, alafu kuna mtu anasinzia. Sasa tukataka kumzindua yule mtu. Oha, sikiza kinachosemwa pale. Sasa ile oha ile ndio wanavyoona wakasema ndio hizi sura zinazowekwa hapa mwanzo hapa Hizi herufi hizi Yasin, kana kwamba unazinduliwa, shtuka. Wanashtuliwa nini? Hiyo aya inayokuja mbele hiyo ndo sababu ya wewe kushtuliwa, kwa maana ni jambo muhimu, hukutakiwa wewe kughafilika nalo, kwamba linasemwa limekuingia kwenye sikio la huku, limetokea huku, limeenda. Hili muhimu. Kama unasinzia shtuka, kama umekaa mkao fulani kaa mkao hivyo, yani kana kwamba ni tanbihi ya kumzindua mtu. Kwa mfano, Nun walqalami wama yasturun, Yasin walqurani lhakim, Sad walqurani dhikr, Alif Lam Mim dhalika alkitab. Yani kuna kitu kinatajwa mbele, hatakiwi mwanadamu kughafilika nacho, anapewa tanbihi azinduke, ka attention. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza imetajwa. Sababu ya pili, na hii ni muhimu na inahitaji utulivu kidogo, ni kwamba hawa watu wamesema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba haya maneno si maneno ya Mungu, innama yuallimuhu bashar. Huyu Muhammad huyu anafundishwa na binadamu. Kwa haya maneno haya ni mashairi tu yametungwa na binadamu, kisha Muhammad anakuja kuwasomea watu. Wakati mwingine wanasema kwamba innahu sahir, na maneno haya manake ni uchawi tu. Wakati mwingine wanasema asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hivi ni visa na stories za watu waliopita huko nyuma. Iktatabaha, Muhammad amekwenda kuviandikisha, yeye hajui kuandika wala kusoma. Kuna watu huko ahlul kitabi wale yale mashekhe na mijitu ya zamani yale yanojua Taurati na Injili, anakwenda Muhammad anaandikisha, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sasa kwa kuwa nyinyi ni Waarabu na hii Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, na nyinyi mwakataa kwamba si maneno ya Mungu, ni maneno ya mtu. Sasa basi Qur'ani au lugha ya Kiarabu imetengenezwa kwa herufi 28. Tunakuja kwenye hiyo sababu sasa. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia Qur'ani hii mnayosema ni maneno ya watu, si maneno ya Mungu, imeundwa kwa herufi hizi alif, lam, mim, alif, lam, ra, nun, sad, qaf, yasin. Hizi si ndio herufi zinazounda Kiarabu? Basi kama kweli si maneno ya Mungu, ni maneno ya mtu, na nyinyi ni Waarabu na herufi mnazotumia ndo hizi yasin, na hebu leteni sasa Qur'ani inayofanana na hii. Nafahamu vizuri? Tumieni herufi hizi hizi ya, sin, alif, lam, tumieni hizi hizi, halafu leteni maneno yafanane na haya. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuja hizi herufi za mkato, wakasema ni Mwenyezi Mungu kuweka challenge kwa wapinzani wa Qur'ani. Kama Qur'ani si maneno ya Allah, ni maneno ya mtu, basi bila shaka na nyinyi wataalamu tengezeni basi maneno kama yenu. Wakaja watu pale wakatamka maneno ya ajabu ajabu, wakaiga kwenye Qur'ani, lakini hayo maneno ukisikilizishwa, wao wenyewe walikuwa wanaamrizana pale, wanasema jamani, haya maneno hayawezi kufanana na maneno ya Muhammad bwana. Sio? Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Mfano, wakaja watu wakasema na sisi tunaweza kutengeneza maneno kama hayo. Ehe, watengenezaje we? Akasema alfilu malfilu wama adraka malfilu. Maana yake nini? Alfilu, elephant, ndovu. Ehe, hebu endelea kidogo. Malfilu, ndovu ni nini? Wama adraka malfilu, na kitu gani kitakachokujulisha wewe ndovu ni nani? Wale Waarabu wanaosikiliza yale maneno wakamwambia yule aliyekuja naye, akamwambia sikiliza, haya maneno ishia nayo hapa hapa, usije ukaenda nayo mbele ya Muhammad na maswahaba yake. Hii haifanani na ile kabisa. Haya maneno yanaonekana sasa kakaa mtu binadamu katunga.
Lakini sikiza wewe, ikisemwa alqari'a, msiba wenye kugonga nyoyo. Wama adraka malqari'a, kitu gani kitakachokujulisha wewe huo msiba ukifika utazishtua nyoyo za watu? Nini kitakujulisha wewe? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, hiyo ndo ile siku watakayokuwa watu ni kama nzige, panzi hawa waliotawanywa juu ya anga. Watakunu ljibalu, na yatakuwa milima yote hayo, kalihni lmanfush, ni kama pamba na sufi zilizorushwa na kutawanywa juu ya anga. Fa amma man thaqulat, amba we maneno yako haya alfilu malfilu ndo utafananisha na maneno haya? Haya maneno kwanza ili uwe binadamu uanze kufikiria kutunga haya maneno kwanza, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnas, inataka akili ya ziada, si ya kibinadamu kufikiria mambo makubwa yatakayotokea huko, kwa sababu huwezi kubuni tu ukatunga wewe ukasema siku ya kiyama milima itakuwa hivi, umetunga wewe hiyo. Lakini hasa hapa anayesema ni yule ambaye ana uhakika na anachokisema. Idhan wakapewa challenge, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wa sura hii kama mna mashaka kwamba haya maneno si maneno ya Allah. Wad'u shuhadaakum, na muite mashahidi wenu waje watoe ushahidi, min dunillah, lakini shahidi asiyekuwa Allah, kwa sababu Allah tayari kishasimama upande wa Muhammad, upande wa Qur'ani. Idhan Yasin ni herufi, ni herufi ambazo makusudio yake tumetaja hapa ni moja katika mawili. La kwanza, ima iwe ni tanbihi ya kumzindua mtu akae sawa kusikiliza habari inayokuja mbele, oha, zinduka, au iwe ni challenge, tahadi Allah anaweka kwa wanadamu wale wanaopinga Qur'ani. Kama si maneno ya Allah ni maneno ya mtu, na nyinyi ni Waarabu, herufi zinazotengeneza Kiarabu ndo hizi alif, lam, ya, sin. Hebu tumieni herufi hizi hizi kutengeneza, mkishindwa itabakia Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kiumbe anayeweza kutunga maneno haya. Hii ndiyo maana ya Yasin, na herufi zote utakazoziona mwanzo wa sura, Nun au sio, Qaf, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, herufi zote unazoziona zitakuja katika sababu hizi na maana mbili hizi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal Qur'anil Hakim. Sasa hii ndio itatuonyesha kwa nini tukapewa tanbihi hapo nyuma. Ikiwa tutasema Yasin maana yake ni kumzindua binadamu juu ya maneno muhimu anayoambiwa yanayofuatia mbele. Oha, sikiza maneno hayo nini? Wal Qur'anil Hakim, na apa kuiapia Qur'ani, kitabu ambacho chenye hikma ndani yake. Alwawu huna, katika lugha ya Kiarabu herufi ya wau inafanya kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi zake ni alqasam. Alqasam manake ni kiapo, kuapa. Kuapa kwamba unamwambia mtu naapa, wallahi nitafanya jambo fulani. Alqasam. Na hii wau iliyotumika hapa ni wau hiyo, yani Allah anasema naapa kwa utukufu wa Qur'ani na kwa kuwa kitabu hiki maneno yake ni yenye hikma ndani yake. Unaapia nini ya Rabbi? Kwani wewe ukisema maneno hayastahiki kuaminiwa na viumbe uliowaumba mwenyewe mpaka uape? Ndiyo, Allah akiapa maana yake ameapia jambo kubwa zito sana, na jambo hilo linafuatia baada ya kiapo, innaka laminal mursalin, na apa mimi muumba kwamba wewe Muhammad ni katika mitume waliotumwa kufikisha ujumbe kwa viumbe. Hapo ndiyo utarudi katika ile sura iliyopita kule nyuma, ambayo ndani yake imemtaja yule mjumbe kwamba sisi atakapotujia mjumbe tutamwamini. Suratu Yasin inakuja kuanza na kiapo kuthibitisha Wallahi, huyu ndiye mjumbe wenyewe ambaye nyinyi mnamkataa, ambaye nyinyi mnamkataa. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Katika sura iliyopita hiyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie qul innama a'idhukum biwahida, au katika suratu 7 yamekuja maneno haya, waambie mimi jamani nakuonyeni kwa jambo moja tu, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, musimame kwa ajili ya Allah. Ima mtu asimame peke yake au asimame na mwenziwe, thumma tatafakkaru, lakini mkikaa mutafakari juu ya maneno ninayokwambieni kuhusiana na Allah, kuhusiana na kifo, baadaye mtafufuliwa, mtakwenda mbele ya Mola wenu. Ma bisahibikum min jinna, huyo anayekwambieni maneno hayo hajaingiwa na shetani wala hana wazimu. In huwa illa nadhirun lakum, isipokuwa yeye ni muonyaji aliyekuja kukuonyeni nyinyi. Sasa yale wanayothibitishiwa kule, Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni mwa suratu Yasin amekula kiapo, yaani kumtoa shaka mwanadamu. Wallahi, naapa kwa utukufu wa Qur'an na kitabu chenye hikma ndani yake, huyu Muhammad ni mtume, hakuna shaka. Innaka lamina almursalin, hakika wewe Muhammad ni miongoni mwa yani mitume waliotumwa na Allah, ala siratin mustaqim. Tena si mtume anayekuja kwa ubabaishaji, ala siratin mustaqim, mtume aliyepo juu ya barabara, juu ya njia iliyonyooka, njia ambayo haina kupindapinda ndani yake, yani juu ya dini ya Uislamu ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika haya maneno tunaingia katika darsa muhimu sana kwenye aya hizi nne za mwanzo. Yasin wal Qur'anil Hakim, Allah anasema naapa kukiapia kitabu cha Qur'ani chenye hikma nyingi ndani yake. Innaka laminal mursalin, wewe Muhammad ni katika mitume. Tena kwa hakika, innaka, kwa hakika wewe, laminal mursalin, ni miongoni mwa wajumbe waliotumwa wakapeleke ujumbe, na ala siratin mustaqim, uko juu ya njia na barabara iliyonyoka. Faida ya kwanza tunayoipata hapa tukitulia, Alquran huwa masdaru lhikmati lhaqiqiya, Qurani ndiyo chimbuko la hikma kiuhakika. Hikma ni nini? Hikma ni busara. Busara ndiyo kitu pekee ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu kwa sifa kubwa sana. Allah anasema yu'ti lhikmata man yasha, Allah anampa hikma anayemtaka katika viumbe wake. Wa man yu'ta lhikma, na yoyote atakayepewa hikma, faqad utiya khairan kathira, kwa hakika huyo mtu amepewa heri nyingi sana. Hikma pahala popote pale ikiwepo hikma, watu wataona raha ya maisha, kuanzia kiongozi mkuu anayetawala, jaji anayehukumu, imamu msikitini, polisi barabarani, wa hakadha, mume ndani ya nyumba yake. Hikma, busara, kuweka kila kitu pahala pake. Hapa nifanye hivi, mtoto huyu amekosea kwa kosa hili, ni muadhibu hivi. Hikma. Alquran huwa masdaru lhikma alhaqiqiya. Qurani ndo kitabu ambacho ni chimbuko la hikma zote kiuhakika. Ili mtu awe na busara, lazima akijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hapa nizungumze naye vipi? Huyu si Muislamu, na huyu si Muislamu, na huyu si Muislamu. Wote hawa kuna tofauti ya kuzungumza nao. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hi ahsan. Watu si Waislamu, ukiwa unawalingania waje katika Uislamu, kuna njia tofauti. Kuna wengine utawalingania kwa hikma, Na kuna wengine utawalingania bil mau'izati alhasana, na kuna wengine utawalingania jadilhum, kwa kujadiliana nao, lakini unajadiliana nao billati hi ahsan. Na hao unaojadiliana nao Allah anasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hi ahsan illa alladhina dhalamu minhum. Mkijadiliana na hawa Wakristo hawa au Mayahudi ahlul kitab, msijadiliane nao isipokuwa jadilianeni nao kwa njia iliyokuwa nzuri, isipokuwa wale waliodhulumu, waliofanya inadi, wale wanaofanya inadi, hawa mnaweza mkajadiliana nao kwa njia ngumu. Qur'ani ni chimbuko la hekima zote. Hili ndio funzo la kwanza. Tumelipata wapi? Wal Qur'anil Hakim. Qur'ani ni kitabu chenye hikma kubwa. Tumetangulia kuisoma aya inasema kitabun fussilat ayatuhu, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Hiki ni kitabu zimepangwa vizuri aya zake, uhkimat, zimepangwa kwa hikma, thumma fussilat, kisha zikapambanuliwa, kila kitu kijulikane waziwazi. Matatizo yetu sisi ni kwamba hatukijui kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaishi katika mabonde ya ujinga, tunaishi kwa tabu, hatujui mambo hakadha. Lakini chimbuko la hikma zote, busara zote ni Qur'ani, kitabu cha Allah. Wal Qur'anil Hakim. Allah ameiapia kwa Qur'ani ni kitabu chenye hikma sana. Fi zamanin kathurat fihi alfalsafat, katika zama zetu, zama ambazo zimekithiri falsafa za watu wa falsafa. Hapa kuna watu duniani hawaamini kabisa kwamba huu ulimwengu umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini kabisa. Watu walioko katika ardhi maeneo ya Urusi huko na maeneo mengi hawaamini kabisa. Kwa hiyo kila kitu wanakuja na falsafa zao. Ili ulimwengu umeanza, kulikuwa na hivi, kija hivi, ukaripuka ukawa hivi, ulimwengu na hivi, falsafa nyingi, nature. Na naam, wako baadhi ya vijana wa Kiislamu waliokwenda kusoma maeneo hayo wakarudi hawaamini Mungu. Wallahi billah, hawaamini Mungu, kila kitu nature. Katika zama ambazo imekisiri ndani yake falsafa za watu, wal afkar almunharifa, na fikra potofu potofu mbalimbali zinazoenezwa katika dunia. Yabqa alquranu huwa almizanu sahih, inabakia Qur'ani ndiyo mizani, kipimo kilichokuwa sahihi. Fihi ilaju azimati linsan, ndani ya Qur'ani ndo kuna tiba ya nyakati ngumu ngumu anazozipitia mwanadamu, nyakati ngumu ngumu anazozipitia mwanadamu. Annafsia, yale nyakati zinazopita, mambo ya nafsi, mambo ya ndani yanamtia ugumu mwanadamu. Walfikria, na mambo ya kifikra, anapata tabu, hajui ashike wapi. Wallahi billahi tallahi, lau kama atarudi kwenye Qur'an akazisoma aya za Qur'an atazikuta zinamfafanulia mambo kwa uwazi. Sharti ampate mtu mwerevu wa kumweleza akaelewa. Hiyo ni sharti pia, hiyo ni sharti. Mwenye kutatizika kwenye tatizo lolote, mambo ya kifikra, mambo ya nafsi, Qur'an ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kwa ajili ya kutatua mambo hayo. Na kwa minajili hiyo wakasema wanawavyuoni, hata binaul usrati ala alwahyi walhikma inatengenezeka kupitia kwenye aya hii wal Qur'anil Hakim. Sikiza maneno haya. Ukitaka kujenga familia, familia bora, familia ambayo ina maadili mema ya kupigiwa mfano, basi ni kupitia Qur'anul Karim. Ukiishi kinyume na Qur'an, familia yako itaishi kama familia za wengine wasiojua dini. Walladhina kafaru, na waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe ovyo, wayakuluna, na wanakula ovyo, kama taakulu al-an'am, kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndio mwisho wao. Na Muislamu asiyeishi kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an atajikuta na starehe ovyo tu na watoto wake na familia yake ovyo tu, na wakila wanajilia ovyo tu bila kujali cha halali cha haramu, laisa alqiyasi, ovyo tu.
Kama taakul an'am. Kwa nini? Kwa sababu ile manhaj ya wao kuishi haiko katika maisha yao. Binaul usra ala alwahyi walhikma. Tunajifunza hapa, familia zetu twatakiwa tuzijenge kwa kupitia wahi wa Allah na hikma kubwa sana, kwa sababu wahi wa Allah ambayo ni Qur'ani ni kitu ambacho kina hikma na busara kubwa sana. Al-usratu najiha, familia iliyofanikiwa, hiya allati taj'alu al-Qur'ana masdara tawjihiha, ni ile familia ambayo inaifanya Qur'ani ndiyo chimbuko ya maelekezo yao katika familia ile. Fi hali almashakili zawjia, katika kutatua matatizo ya ndani ya ndoa baina ya mke na mume. Fi tarbiyati alabnai, kadhalika katika kulea watoto, ili ufanikiwe baina ya kesi zako wewe na mkeo, vipi muishi, ili ufanikiwe katika malezi, insha Allah uwe na watoto wazuri ambao ukiwatizama tu unafurahi. Hakuna asiyependa kumwona mtoto wake amekaa mbele anaswalisha watu Ramadhani, na anaswalisha bila kutizama kabisa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mtoto wake anamuona amekaa mbele za watu, anasomesha, anatoa khutba, yani hakuna asiyependa hayo. Qur'ani tukiishika na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani itatufikisha katika pahala pale. Hata fi ittikhadhi alqararat, hata katika mtu kuchukua maamuzi ya mambo yanayotokea ndani ya familia yake. Kesi zimetokea ndani ya familia yake, imma ya mkewe au ya mumewe au ya mtoto au katika familia. Maamuzi ya hikma yenye mafanikio yenye busara ndani yake ni marejeo kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Twasema sharti umpate wa kukufahamisha kwenye kesi yako hii, tatua kwa kupitia aya hii. Kwenye kesi yako hii tatua kwa mfumo huu. Allah amesema hivi, hapa tunajifunza hivi. Lianna alqur'ana hakim, kwa sababu Qur'ani imesifiwa kuwa ni kitu chenye hikma kubwa na busara za hali ya juu. Fahuwa yamna'u dhulm. Wallahi, ukifuata maelekezo ya Qur'ani katika kuamua maamuzi mbalimbali, kazini kwako, nyumbani kwako, hasa kwenye familia yako, haiwezi kukupeleka kwenye maamuzi ya makosa, maamuzi ya dhuluma. Ukiamua kwa kupitia Qur'ani, utaamua kwa hikma, huwezi kuamua kwa dhulma. Al-Imamu Fakhruddin Ar-Razi amesema katika kitabu chake Tafsiru Razi, alipokuwa akieleza aya hii amesema, ukiangalia ala annahu natiqun bilhikma, maana ya hii aya wal Qur'ani al-Hakim, maana yake Qur'ani ni kitu kinachozungumza, natiqun bilhikmati, daima inatamka maneno ya hikma. Fahuwa kalhayyi almutakallimi, kana kwamba Qur'ani ni kiumbe kilichopo hai kinachozungumza. Umeona wewe, wanadamu wakifahamu thamani ya mtu huyu, kwamba mtu huyu ana fikra sana, ana hikma sana, ana busara sana, anaweza akaajiriwa hasa akaambiwa, we kazi yako ni mshauri wa rais. Kazi yake inayompatia kula yake na familia yake, kazi yako ni mshauri wa rais, au wewe ni mshauri wa waziri wa mambo ya ujenzi. Wewe ndo kazi yako, kwa sababu wewe umesomea mambo haya. Kwa hivyo wewe kazi yako tunakuajiri hapa, tunakulipa, uende ukamshauri tu huyu mambo, wewe mshauri. Kwa hivyo akifeli huyu lazima turudi kwako, umemshauri vipi? Ala. Kwa hivyo kumbe kwenye mambo ya kibinadamu akigundulika kiumbe msomi sana akasomea jambo fulani, watu huenda kumpigania, kumweka pahala, hebu kaa hapa, watu waje wachukue ushauri kwako, analipwa mshahara mkubwa, anamshauri rais. Basi chukulia kwamba Qur'ani kalhayyil mutakallimi ni kama kiumbe hai kinachozungumza, kinakusubiri wewe wende ukaulize tatizo linalokupata ufanyeje. Yule akujibu akwambie, kwa hivyo hapa unapigwa aya ya Qur'ani pale unatatukiwa. Hii ni maana ya Al-Qur'an Al-Hakim. Qur'an ni kitabu chenye hikma na busara kubwa ndani yake. Wakati mwingine unaweza ukaona aya Ni imetajwa kati na kati ya kisa tu, labda kisa inaelezwa Nabii Musa, kuna aya inatajwa hivi kati na kati. Kumbe ndo tatizo la maisha yako linalokusibu wewe na familia yako. Yataka wewe ndo kamuuliza anayejua tu, bwana wewe, mimi nina tatizo fulani, nalitatua vipi? Unaletewa Al-Qur'anul Hakim, inakutatulia matatizo yako. Hakadha. Muda wangu nauona unakwenda mbio sana na haya maelezo ni mengi. Insha Allah nitaomba tustopie hapa. Kesho tena pia vile vile ni siku. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai na uzima, tuje tukutane katika darsa ya kesho insha Allahu Ta'ala, katika kuzidi kuzifafanua hizi ayat zinazopatikana katika suratu Yasin. Na kesho insha Allahu Ta'ala tutakuja kuondokea kuifafanua aya inayosema innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Aya mbili hizi leo kidogo tumekaa katika hii aya wal Qur'anil Hakim. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhana ameeleza kuwa Qur'an ni kitabu chenye hikma? Muda ungelituruhusu tungeliingia kwenye mifano mbalimbali ya hikma za Qur'an, lakini inshallah tutastopia hapa. Tukija tutakuja kuondokea innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sisi kama Waislamu wa zama hizi tunanufaika nini na tunapata mazingatio gani kwenye aya inayosema Muhammad kwa hakika ni mjumbe wa Allah, tena yupo katika barabara iliyonyoka? Wakati ule inateremka ndo tushaona matumizi yake hizi aya. Walikuwa wanaambiwa wale, nyie mlikuwa mnasema akija mtume mtamwamini, ndo huyu innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Mtume ndo huyu yupo katika njia iliyonyoka, mfuateni. Kwa wakati ule. Ehe, mie na wewe tunaoishi katika karne hii ya 21, katika zama hizi za science na teknolojia, zama za WhatsApp, zama za TikTok, zama za YouTube, tunanufaika vipi na maneno yanayosema innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim katika zama hizi? Kesho inshallah tutakuja kuona maajabu yaliyoelezwa na wanavyuoni katika kufasiri aya hizi insha Allahu taala.